Japhet Nengesela ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kutoka Mbeya Vijijini. Kwanza ninayo furaha kubwa kuwaona ndugu zangu bado mna sura za bashasha, hamjakimbia na mitikisiko, hamjakimbia na zoruba. Niwaambieni kitu msichokijua. Nimejifunza kitu kikubwa sana kwenye Chadema. Yaani Chadema sasa hivi imekuwa kama ni imani, kama ni dini. Yoyote anayekimbia zoruba, huyo hatufai. Mungu hajawahi kuruhusu kwa binadamu jaribu lisimkute. Jaribu lazima likukute, lakini hawezi kuruhusu ukafa. Majaribu yapo kututambulisha, na sasa yametutambulisha duniani kote. Kupitia mwenyekiti Lissu sasa tumejua kuwa zoruba ilikuwa inapita kututambulisha kwamba nani ni nani, CCM ni nani na Chadema ni nani. Na sasa ndo tumejua tuliobaki mpaka sasa ndio Chadema tulio halali. Hebu tujipigie makofi. Kwa hiyo nimejifunza kitu kikubwa sana. Baraza langu la vijana Mbeya DC, naona mwenyekiti amenishambulia sana hapa. Walitikiswa tikiswa na zoruba. Lakini kwa bahati nzuri mwenyekiti, niko strong, tena niko imara kuliko jana. Hakuna pimbi wa kunitetemesha. Hakuna pimbi wa kunibabaisha. Sio Chama cha Mapinduzi wala sio Samia. Hayupo binadamu wa kunitetemesha. Wa kunitetemesha ni Mungu tu. Kuna maana nilisema, niliongea kama wengine mnanifuatilia. Sisi wanawake tulipokuwa tunazaa tuko kule leba. Tulipokuwa tunajifungua, wanaume huwa hawajifungui, tunajifungua wanawake. Kila katoto tuliko kaleta kalikuwa kamekunja ngumi mkononi. Kila katoto kamekuja kamefunga ngumi. Kufunga ngumi kule, Mungu ameweka hatima mkononi mwako. Haijalishi wewe ni nani, ila Mungu ameweka kitu kwenye mkono wako. Na kama Mungu amekupa nafasi ya kuwasemea na kuwatetea Watanzania, watetee bila kujali unapitia kipindi gani. Lissu amekuja, yuko gerezani leo karibia mwaka na masiku, lakini ukimuona kule ndani bado ana sura za bashasha, kwa sababu anaitetea hatima yake ambayo Mungu alimpa kwenye mkono wake. Sasa kuna vijana wa leo mnashindwa kuitetea nafasi yenu. Hebu simameni kuzitetea nafasi zenu bila kujali na bila kuogopa. Ukiogopa zoruba, Mungu ndo ataagiza ufe. Usife kizembe kijana. Na huu niwaambieni, sio wakati wa kufa kufa. Hatutakiwi kufa kizembe, tunatakiwa tupambane mpaka nchi ya ahadi tuingie. Haijalishi tutakutana na nini, ila ahadi lazima tuingie. Hii hatumwachii mtu na tunamhabarisha tu kwa Samia. Chama chetu hakitapiga magoti kwa Chama cha Mapinduzi na hatutamuinamia mtu yoyote kwenye Chama cha Mapinduzi. Tutasonga mbele mpaka kwenye ahadi tuifikie. Tuko sawa sawa? Tusikate tamaa, tusonge mbele, tufanye kazi, tushirikiane. Baraza la vijana, nataka niwaase. Leo nimeona mmetengeneza kitu kizuri sana. Fanyeni kazi mkishirikiana na chama. Mkileta viongozi wazuri kwetu kule, mkatuomba tuwasapoti. Mkija kwangu Mbeya Vijijini, nitawatengenezea baraza lenye historia kubwa sana. Ili mradi tu mshirikishe chama mambo yenu. Mnavyotoka hapa mtuambie mipango yenu, mmefanya nini.